Ukitembelewa na mgeni, inabidi umeenda exile. Yaani babu, unaelewa maneno lakini ama babu uelewi.
Hebu niambie vizuri.
Kwani si nimeshakueleza?
Akitembelewa na
mgeni, akuwe ni mama, akuwe ni baba, akuwe ni dada, lazima ufanye nini? Uchomoke pale, kabisa,
wala usionekane kilomita 2 kutoka hapo.
Hata usipite karibu pale kwa ile nyumba. Hata ukikutana naye kwa njia, jifanye kwamba umjui.
Hatujuani. Ni biashara. Biashara.
Biashara.
Ah, mwanangu we.
Kwa hivyo wewe ikukuta.
Hayo sasa si mapenzi ya maigizo. Hayo inaitwa mapenzi ya biashara.
Yashaikukuta?
Yani nilipiga bwana chini bwana.
Pole pole pole.
Na ndio maana naongea na machungu.
Pole sana.
Maanake niliambiwa hata wewe wacha hayo. Mimi nilipatiwa masharti mengine zaidi hayo.
Ehe, gani?
Niliambiwa ile siku unakuja, ile siku unakuja kwangu, hakikisha kwamba umeniinform. Umeniambia kwanza.
Upeane notice.
Nipeane notice.
Are you a landlady?
Wala asiwahi niona kwake nyumbani ghafla. Umenipata hiyo?
Nakuelewa.
Yaani nimpatie message ama nimpigie siku 2 kwanza. Ndio niweze kwenda kwa mpenzi wangu, kwa sweetheart wangu.
Da.
Masharti hayo.
Babu.
Kaka Juma.
Nataka tuulize msikilizaji.
Ndio.
Nataka tuulize
msikilizaji.
Masharti huyu dada amepeana.
Ndio. Yes.
Huyu jamaa.
Ndio.
Kwanza kitu kwanza tujiulize, huyu dada akipeana masharti hivi, Je, anatumia
ndipo yes. akili kichwani?
Ngoja tupokee mmoja hapa. Hello.